Karibu tena mtazamaji wa TBCONLINE. Kipindi hewani ni Afya ya Akili. Afya ya Akili tunajadili mambo mbalimbali yanayomkabili mwanadamu katika maisha yoyote unayoishi. Afya ya akili ni muhimu. Unaweza kuwa na afya njema au afya yenye matatizo, lakini kipindi hiki ni tiba na wewe unaweza ukasaidiwa katika akili yako ili uweze kuyamudu maisha yako. Naitwa Ezekiel Simbeye na siku ya leo tutakachokijikita zaidi kuzungumza ni masuala ya maafa. Maafa yanaweza kukabiliwa vipi yanapotokea? Maafa yako maafa ya aina nyingi sana. Kunaweza kuwa ni mafuriko, majanga ya moto, na njaa, lakini pia magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza katangazwa kama maafa. Hata korona pia inaweza ikafahamika kama ni maafa ya masuala ya kiafya. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho, tutamsikiliza Shigongo. Mwalimu Shigongo yeye atazungumza mengi kuhusiana na maafa na atatueleza ni namna gani unaweza kukabiliana nayo masuala ya afya ili uweze kuwa na afya njema ya akili ukaweza kuyamudu maisha yako. Karibu ungana nami mpaka mwisho.
Asante sana kwa nafasi nyingine kwa hii siku ya leo, siku mpya ambayo leo tutaongelea kitu kingine. Tutaongelea jinsi gani afya ya akili inaweza kuathirika na majanga, lakini pia nini cha kufanya ili mtu aweze angalau kusaidiwa, aweze kupata msaada ambao unaweza kumsaidia. Kwanza nianze kusema kidogo kuhusu majanga. Majanga ni kitu ambacho huwa hakiepukiki, lakini wakati mwingine yapo majanga ambayo yanaweza kuepukika, na pia tunaweza hata katika yale majanga ambayo hayaepukiki tunaweza kupunguza ule uwezekano wa madhara ambayo yanaweza kutokezea. Na kuna kinani katika taaluma kuna kujiandaa, kuna kuzuia, kuna kumitigate. Kumitigate ni ile hali ya kufanya jambo fulani ili hata janga likitokea madhara yasiwe makubwa zaidi. Hilo ni neno la Kiingereza ambalo linatumika. Kiswahili chake najaribu kukitafuta, nikikipata nitaweza kukisema. Kwa hiyo kwa ujumla majanga yakitokea mara nyingi yanakuja wakati watu hawatarajii, na yanakuwa ni makubwa kiasi kwamba yanamzidi yule mtu uwezo wake wa kawaida wa kukabiliana na matukio mbalimbali. Na mara nyingi janga likitokea, uwezo wako ukishizidiwa unahitaji msaada kutoka nje. Kutoka nje simaanishi nje ya nchi, ninamaanisha nje ya wewe. Kama ni limetokea labda kwenye mtaa fulani au kama nyumbani kwako, utahitaji watu wengine waje kukusapoti ili uweze kuondokana na hilo janga, au ili angalau kuja kupunguza madhara ambayo yatatokezea. Kama ni janga ambalo limekuta labda nchi, misaada wakati mwingine inaweza ikatoka nje, na ndio maana tunaona kuna mashirika mbalimbali ya misaada ambayo huwa yanasaidia watu wakati wa majanga, kunapokuwa kumetokea majanga ya aina mbalimbali. Kwa mfano kukitokea vita, kwa mfano tumekuwa tukiona nchi fulani wanapigana, kwa mfano utakuta nchi labda jirani zinatoa msaada kwa namna moja au nyingine, na msaada mkubwa ambao unatokea huwa ni kupatiwa sehemu ya kimbilio, wanaita a place of refuge, yani sehemu ya kukimbilia ili kujihifadhi. Na hicho ndio kitu cha kwanza kabisa katika majanga. Janga likitokea, kitu cha kwanza ni lazima watu wahifadhiwe, yani watolewe katika ile hali ambayo imejitokeza. Kama ni mafuriko yametokea, lazima watu waondolewe katika lile eneo, kwa sababu tayari lile eneo limekuwa ni hatarishi. Kama ni moto, lazima waondolewe na kuziba na kuzima ule moto. Kama ni mapigano, ni kusitisha mapigano na watu ambao hawahusiki katika mapigano waweze kuondolewa. Lakini yapo majanga mengine kama matetemeko, na kuna yale ambayo ni ya asili kama nilivyosema hapo awali, yale ya asili ambayo yanatokana na nguvu ya asili, yale hatuwezi kuyazuia. Lakini tunachoweza kufanya ni kupunguza tu ule uwezekano wa yale majanga kuleta madhara makubwa. Na kuna namna nyingi za kufanya hivyo. Inaweza Labda namna ya kujenga miundombinu kama majengo, kuna namna ya kuyajenga ili hata janga hilo kama tikisiko likitokea isiweze kuleta madhara makubwa. Lakini kuna namna nyingine za kupunguza madhara ikiwemo pamoja na kutoa elimu, kuwaandaa watu ili hali kama hiyo ikijitokeza wanakuwa wanafahamu wapi pa kwenda. Lakini pia na kutenga maeneo maalum ambayo watu wanaweza wakakimbilia wakati wa majanga. Kwa hiyo hivyo ndivyo inavyokuwa. Sasa tuje sasa kwenye eneo la madhara yake, ambapo madhara huwa yako mengi. Kuna madhara ya kimwili, physical, lakini kuna madhara ya kiuchumi, kuna madhara ya kisiasa, lakini kuna madhara ya kijamii na kisaikolojia. Sasa sisi labda tutaangalia zaidi kwenye madhara ya kisaikolojia kwa sababu huko ndiko kidogo fani kidogo nimejaribu kujifunza katika fani hiyo, na nimekuwa nikifundisha kwa muda mrefu kwenye eneo hilo. Kwa hiyo mimi nitaongelea hilo, haya mengine nitawaachia wengine, kama siku nyingine kipindi chako kinaweza kikawapata nao wanaweza wakaongelea masuala mengine. Kwa hiyo mimi nitajikita kwenye swala la saikolojia. Sasa kikawaida, janga likitokea linaathiri ule uwezo wa mtu wa kukabiliana, na kila mtu ana uwezo wake, na uwezo wa mtu na mtu au familia na familia katika kukabiliana na matukio kama hayo huwa unatofautiana. Na katika tunalo neno la Kiingereza na kwenye taaluma huwa tunaitumia, tunaita resilience. Resilience ni ule uwezo wa mtu wa kupitia changamoto fulani lakini bado akarejea katika hali yake ya kawaida. Ni sawa na labda nitumie kama labda kama hii mic umejaribu kuikunja, ingekuwa ni ya mpira kwa mfano, inajikunja alafu kiachia inarudi. Sasa uwezo huo unafananishwa kama hivyo. Watu wengi wakikabiliwa na majanga ni kama wanagandamizwa, yani kuna mgandamizo fulani unatokea katika maisha, kiakili na kisaikolojia na kijamii. Sasa inapotokea hiyo, watu wenye uwezo mkubwa wa kurejea katika hali zao za kawaida, ambao unatokana na jinsi mtu alivyolelewa, inatokana na jinsi mtu alivyo na mahusiano na watu wengine, inatokana na rasilimali ambazo mtu anazo, zote zile zinachangia kujenga huo uwezo wa mtu kuweza kurejea katika hali yake ya kawaida.
Okay, umejifunza mambo mengi sana kuhusiana na maafa kutoka kwa Mwalimu Shigongo. Bila shaka nawe unaweza kuwa umepata mambo mengi ambayo unaweza kusaidia wengine, lakini pia na wewe yamekusaidia. Usichoke kutazama au kufuatilia vipindi mbalimbali vya afya ya akili kupitia TBCONline, lakini pia ili kupata vipindi vingine ambavyo vimeendelea kuruka katika channel yetu, unaweza kusubscribe channel ya YouTube yetu ya TBCONline ili uweze kupata vipindi mbalimbali. Asante kwa kuwa nami katika kipindi hiki cha leo. Tumejadili masuala mbalimbali ya maafa na naamini umejifunza. Nakutakia utazamaji mwema wa vipindi vingine. Asante na kwaheri.